Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun, ewe Mtume waambie watu, inni, hakika yangu mimi, lan yujirani min Allahi ahadun, hapana yoyote anayeweza kuniokoa na adhabu ya Allah kama nitamuasi Mola wangu, na kwa maasi yangu akiamua Allah kuniadhibu, nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa kwenye adhabu ya Allah, kwa sababu yeye ni mtume, anawalingania watu kuwaleta kwenye kheri, lakini na watu nao wana sera zao, wana dini zao, wanamlingania yeye aache alichokuja nacho awafuate wao. Sasa huyu mtume anaambiwa, waambie mimi sifuate mnavyotaka, fanyeni mpendavyo, ni hukumuni vyovyote, kwa sababu mimi nina maagizo nimepewa na Bwana wangu, nikiyaendea kinyume ataniadhibu, na nikisema kwa kuogopa adhabu zenu ni watii nyinyi ili nisalimike kwenu, Mola wangu nitakuwa nimemuasi, ataniadhibu kwa kumwasi. Atakaponiadhibu, hata kama nyinyi nitawatii, hata nikusikilizeni nyinyi, hamwezi kuja kuniokoa kwenye adhabu ya Bwana wangu. Kwa hiyo mimi natafuta salama ya huko, bora nipate shari kwenu. Ndo maana yake hii, lan yujirani min Allahi ahadun, hapana yoyote katika viumbe anayeweza kuja kuniokoa kutokana na adhabu aliyonihukumia Mola wangu nikimuasi. Walan ajida min dunihi multahada, wala sipati badali nikisema ni muasi Mola wangu, nikishamuasi akikasirika nitakimbilia kwa Mola mwingine. Mola ndo huyo mmoja tu, akikutia hatiani huna salama pahala pengine popote pa kukimbilia huna. Tunaondokea hapo leo katika aya ya 18 Suratul Jinni. Allah anasema wa anna almasajida lillahi, hakika ya misikiti, jengo likishaitwa msikiti, jengo hilo ni kwa ajili ya kuabudiwa Allah peke yake. Fala tad'u ma Allahi ahada, basi nyinyi mnaotumia majengo hayo ya misikiti, ndani ya misikiti asiabudiwe mwingine pamoja na Allah. Na ndio maana Mtume utakuta sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakataza katika misikiti hata watu kufanya biashara. Mfanya biashara huwa anatafuta mahala kwenye soko ya bidhaa zake, na mara nyingi utawakuta watu wanajaa misikitini mpaka siku za Ijumaa, wakaja na bidhaa zao kwa kutegemea wateja ni wale wanaotoka mle wa kununua bidhaa. Wengine huja na matangazo misikitini. Mtume alishawahi kuwakataza watu, akawaambia, mkimsikia mtu anatangaza kupotelewa na kitu chake msikitini, muombeeni dua asikione. Mkimsikia mtu anaomba, anatangaza msikitini, jamani, nimepotelewa na kitu kadha kadha kadha, mwambieni la raddallahu sallataka, Allah asikurejeshe kitu chako kilichopotea. Alikuwa anachunga matumizi ya msikiti, usije ukageuzwa msikiti sasa ikawa gulio au ikawa Friday market, soko la Ijumaa, au matumizi mengine yoyote yasiyohusiana na ibada. Wa anna almasajida lillahi, hakika ya misikiti itumike kwa ajili ya kuadhimishwa Allah peke yake. Mambo ya Allah tu, ya dini tu ndo yafanyike humo. Fala tad'u ma Allahi ahada, msimuabudu pamoja na Allah ndani ya misikiti mwingine yoyote. Maana yake Sheikh anasema hadha min jumlati lmuha bihi lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ni katika jumla ya mambo ambayo mtume alikuwa hayajui, ndo anajulishwa kwa njia ya wahi. Ameletewa wahi kujulishwa mambo haya.
Hadha, aya hii ya 18, min jumlati lmuha bihi lirasuli, ni katika jumla ya yale mambo ambayo kaletewa wahai mtume, hakuwa akiyajua kabla ya hapo. Akaambiwa qul, sema, uhiya ilayya, nimeletewa ufunuo, nimeshushiwa wahi, nimeagizwa. Kwamba hii ni taarifa mpya kwake na anaitoa kwa watu, hakuwa akajua kabla ya hapo. Sasa anaambiwa waambie watu nimeambiwa hivi, kwamba hili ni jambo ambalo limekuja kama taarifa mpya. Kwa hiyo katika jumla ya mambo aliyoambiwa au aliyofunuliwa au aliyoshushiwa kama wahi ni hiyo, wa anna almasajida lillahi. Kama ulikuwa hujui maana na matumizi, malengo ya misikiti, ni majengo yanayotakiwa humu aadhimishwe Allah peke yake. Wal maana, maana ya aya hii ya 18, faqalu, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba. Waliporudi kwa watu wao, kwenye familia zao, kwenye jamii yao ya kijini, wakenda wakalingania. Na mtiririko wote wa aya tulizopitia unaanza kwa taarifa ya kwamba mtume anaambiwa waambie watu nimeambiwa hivi, nilikuwa sijui. Na kuanzia aya ya 18 inaunganisha kule kule kwenye jumla ya mambo ambayo kaambiwa hakuwa akiyajua. Wa uhiya ilayya, na pia nimepewa wahi, nimeambiwa anna almasajida, kwamba hii misikiti, wa buyuta alibadati, na majengo yote ambayo yanajengwa kwa lengo la ibada, hiya mukhtasatun billahi, majengo kama hayo ni mahsusi kwa ajili ya shughuli za Allah tu, za dini tu. Fala taabudu fiha ghairahu, kwenye majengo kama haya msimtumikie mwingine zaidi ya Allah, musiyatumie kwa shughuli nyingine zaidi ya dini ya Allah. Wa akhlisu lahu alibada, mkiingia kwenye majengo haya mumtakasie Allah ibada zake. Kweli kuna mambo mengi yanafanyika msikitini, mambo ya uongozi yanafanyika msikitini, lakini huo ni uongozi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Misikiti ilitumika kama mahakama, watu wanaleta kesi, wanaitwa mashahidi, zinasikilizwa na yanatolewa maamuzi, hukumu, lakini ni hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanye mahakama inayohamishika ile ya wilaya, wakaja majaji humu wakahukumu kwa sharia zao. Lillahi ta'ala. Mambo ya ulinzi, Mtume alikuwa anapanga shura za mambo ya ulinzi, akapanga jeshi, akafanya matayarisho ya vita, ununuzi wa silaha, wanyama, lakini ni vita vya jihadi kwa ajili ya Allah. Usitumike msikiti kwa matumizi mengine zaidi ya dini ya Allah. Wa uhiya ilayya, pia nimeagizwa mimi, nimefunuliwa wahi, anna almasajida wa buyuta alibadati, kwamba hii misikiti na majengo yaliyojengwa kwa ajili ya ibada, hiya mukhtasatun billahi, haya ni makhsusi yatumike kwa shughuli za Allah. Fala taabudu fiha ghairahu, ndani ya misikiti msimuabudie mwingine zaidi yake. Yani msifanye mambo ya mila nyingine zaidi ya mila ya dini ya Uislamu. Wa akhlisu lahu alibadati fiha, na mkhalisie Allah ibada zake katika majengo hayo. Qala Mujahidun, mwanawachuoni Mujahidi amesema kwenye aya hii, kana alyahudu wan-nasara, walikuwa Mayahudi na Manasara, kwa lugha ya Qur'ani hawa wanaitwa ahlul kitabi. Na kwa wakati huo wa ujahilia walikuwa wanaonekana wao ndio wenye ustaarabu na wana dini nzuri inayomtambua Mungu. Kwa hiyo watu wengine wanaiga kwa watu wa kitabu. Sasa watu wa kitabu wenyewe nao walishapoteza mwelekeo katika masala ya kumpwekesha Allah kwa ibada.
Kana alyahudu, Mujahid anasema walikuwa Mayahudi wanasara na Wakristo, idha dakhalu kanaisahum wa bi'ahum, wanapoingia kwenye majengo yao ya ibada, kwenye makanisa yao na mahekalu yao, ashraku billahi fiha, wanamshirikisha Allah kwenye majumba hayo ya ibada. Kama Makureshi kwenye Alkaaba wameweka masanamu, Allah hawamtambui, wanaabudia masanamu. Na Mayahudi na Manasara nao walishapoteza mwelekeo wa dini zao, wakawa wanafanya ibada za kishirikina ndani ya majengo ya ibada. Sasa wanaambiwa Waislamu, msije mkaona watu wa kitabu wanafanya mambo haya mkasema ndo dini. Hawa washapotea, Allah kaachana nao, nyinyi msifanye kama wanavyofanya. Msitumie vibaya majengo yaliyojengwa kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo kama wao wanafanya shirki zao ndani ya makanisa, ndani ya misikiti kwa Wayahudi, nyinyi misikitini mwenu msifanye hivyo. Fa amara Allahu azza wa jalla nabiyahu wal mu'minin. Kwa aya hii Allah alipoiteremsha amemuamrisha mtume wake kama kiongozi, na amewaamrisha waumini waongozwaji wanaoongozwa na huyu mtume, wameamrishwa an yakhlisu da'wata lillahi, wanapolingania dini iwe ni dini ya kumtakasa Mola mmoja peke yake. Mambo ya ushirikina hawatakiwi waumini kuyaingiza kwenye misikiti. Idha dakhalu almasajida kullaha, wanaambiwa waumini na kiongozi wao wanapoingia kwenye misikiti yote wawe seriously wanamwabudu Allah mmoja, wasifanye jambo ambalo halihusiani na dini ya Allah ndani ya misikiti. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu, aya inaendelea kusema, na ni kwamba aliposimama mja wa Allah, lamma qama abdullahi, wakati aliposimama mja wa Allah, yad'uhu, anamuabudu Mola wake, yani mtume. Ndio hiyo occasion ya kusoma Qur'ani na majini wakaisikiliza. Mja wa Allah aliposimama kwenye nyumba ya Allah anamuabudu Mola wake, ai maana yake wa annahu, na eleweni kwamba lamma qama Muhammadun sallallahu alayhi wasallama yaabudu rabbahu, aliposimama Muhammad sallallahu alayhi wasallama msikitini anamuabudu Mola wake, kadu yakununa alaihi libada, walikaribia kuwa katika hali ya kuangukiana wale majini, na walikaribia kumwangukia huyo anayemsikiliza. Unajua watu wanapokuwa kwenye jambo linalopendeza. Enzi za zamani watu hawakuwa na uchumi mzuri, teknolojia kwenye nchi zetu changa bado mpya. Watu wanaacha majumba yao wote wanaenda branch kuangalia TV. Sasa kama kuna kipindi kizuri, mtu mfupi haoni, atashikilia bega la mwenzie ajivute aone mbele. Maana watu wengi, kila mmoja akisema akae mbele, inatazamika tena hiyo TV. Sasa ule msongamano wa watu na kila mtu anataka asonge mbele aone mwenyewe asijesimliwa, ndo picha ambayo inapigwa hapa na hii aya. Wamepita majini wakasikia kisomo, viongozi wao wakaambia, hebu tulieni, nyamazeni, tusikilize. Kila anayesikiliza akivutiwa asema huku sisikii vizuri, anataka asogee mbele asikie. Kwa hiyo fujo hii ya hawa majini ambao binadamu hawawaoni, ndo Allah akatengeneza taswira ya kuwafahamisha jinsi walivyokuwa wengi na walivyovutiwa na kile wanachokisikia. Kila mmoja alikuwa anataka asogee karibu. Kwa hiyo wakatengeneza msongamano pale. Wa annahu, Na pia eleweni kwamba lamma qama Abdullahi, wakati aliposimama mja wa Allah, yani mtume, yaduuhu, anamuabudu Mola wake. Maana Qur'ani alikuwa anaisoma kwenye sala, yeye imamu na kuna maamuma wake nyuma. Majini wamepita wakasikiliza kisomo kile, na hakukuwa na amplifier kama sasa, ni sauti ya mtu, imamu yuko mbele na maamuma wake wanasikia. Na hao waliovutiwa na walichokuwa wanakisikia, na wao hawakuwa wachache, walikuwa wengi. Kwa hiyo Allah anasema kadu yakununa alaihi libada. Wa annahu lamma qama Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na itambulike kwamba wakati aliposimama Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yaabudu rabbahu, anamuabudu Mola wake, kadu yakununa alayhi libada, bimaana kada aljinnu, walikaribia wale majini, yarkabu ba'dhum ba'dha, wapandiane wenyewe kwa wenyewe. Aliye nyuma anataka asonge mbele, mote mmeshona, kwa hiyo anakaribia apande kwa mwenziwe aone mbele. Min shiddati lizdihami, kwa sababu ya ukubwa wa msongamano, walikuwa wengi. Tunapewa taswira jinsi walikuwa wengi na walikuwa wamevutiwa na walichokisikia. Kila mmoja anataka asikie mwenyewe. Kwa hiyo walikaribia kuangukiana au walikaribia kumuangukia huyo anayemsikiliza. Maana kama kuna mtu ana nguvu huko nyuma anapush, walioko mbele watakuwa wanalazimishwa wasogee mbele. Hirsan ala simai alqurani, walifanya hivyo kwa ile pupa ya kutaka kila mmoja anataka asikie mwenyewe Qurani. Walisongamana wakakaribia wapandiane kwa sababu ya pupa ya kila mmoja kutaka asikie mwenyewe kisomo kinachosomwa. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, kadu yanquduna alaihi, hawa majini walikaribia wamuangukie mtume, listimai alqurani, ili wapate kuisikia vizuri ile Qurani anayoisoma. Yeye mwenyewe hana habari kinachoendelea, lakini anapewa hiyo picha ilivyokuwa. Wa innama wasafahu ta'ala bilubudiyya, kwenye aya hii Allah amemsifu mtume wake kwa sifa ya utumwa, kaitwa Abdullahi, mtumwa wa Allah. Hakusema nabii Allahi wala rasulallahi, kasema, hakusema nabiyullahi wala rasulullah, kasema Abdullah. Kamsifia kwa sifa ya utumwa, ni mtumwa wa Allah. Walam yadhkurhu bismihi, hakumtaja kwa jina lake huyo mja mwenyewe, kasema mtumwa wa Allah. Hakumtaja kwa jina lake na anamjua jina lake ni nani. Kuitwa hivi mtume, ziyadatun fi tashrifihi, hii ni nyongeza, ziada katika kumtukuza. Mtumwa ndio, lakini mtumwa wa nani? Hata ukisikia mtu office boy lakini yuko Ikulu, kwambia yule anafanya kazi Ikulu, hafanani na office boy mwingine anayefanya kazi kwa mtu binafsi. Mtumwa wa Allah. Kule sahaba tulipopitia suratu Ali Imran, tuliona kisa cha watu wa Kristo wa Najirani walivyofunga safari wakaenda Madina kwenda kumsuta mtume, kwa nini anamtukana Yesu Kristo. Akawauliza, haya, nimemtukana vipi? Unamwita Abdullah, kwamba Isa ni Abdullahi wa rasuli, huyu mtumwa wa Allah na mjumbe wake. Akaambia, kwa ninyi mnamuitakidi ni nani? Sema yeye ni mtoto wa Mungu. Mtume akaambia, Isa mwenyewe haoni tabu kuitwa mtumwa wa Allah. Na ikaja aya mbele kule kwenye Suratu Nisa ikasema, lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun.
Huyo Masihi Isa mwenyewe haoni kinyaa kuitwa yeye mtumwa wa Allah. Hata hao malaika walio karibu na Allah kwa nyadhifa zao, hilo jina wanalipenda. Hata Jibril ni Abdullah na pawa alionayo. Hili jina mbona wakwao ni fahari kuitwa hivyo? Nyie ndo mnaona katukanika kuitwa mtumwa wa Allah. Sio mtumwa aliyenunuliwa sokoni akauzwa kwa mtu akatumikishwa kazi. Mtumwa wa Allah ni sifa muhimu sana, tukufu sana kwa watu wa kheri kama hawa. Kwa hiyo Allah amemwita mtume wake hapa Abdullahi, wa annahu lamma qama Abdullahi, na ieleweke kwamba aliposimama huyu mja wa Allah, yaduuhu, akiwa anamwabudu Mola wake, kadu yakununa alaihi libada, majini walikaa kumsikiliza, walikaribia wamuangukie pale aliposimama, kwa ile hamu yao ya kutaka kila mmoja amsikie mwenyewe.